Dr. Neema Rusibamayila, mkurugenzi wa huduma za kinga, Dr. Leopold, UNAIDS Country Director, makamishna wote mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa tuliopo, ndugu yangu Zephyrin Kimolo Lubuva, Dr. Leonard Maboko, mkurugenzi wa TACAIDS, Mheshimiwa Omar Badwel, mbunge wa jimbo la Bahi na mjumbe wa kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya ukimwi, ndugu Justin Mwinuka, mwenyekiti wa taifa na KOFA, ndugu zangu wote tuliokusanyika hapa, wakimbiaji wote wa kilomita 9, 21 ambao tunawasubiri na watembeaji wenzangu wa kilomita 5, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake tele, lakini kwa namna ambavyo ametutendea wema wa kutuamsha tukiwa salama siku ya leo na kushiriki katika tukio kubwa hili ambalo lina lengo la kwenda kuhimiza na kuendeleza na kuiamsha jamii yetu ya Kitanzania na kuwahamasisha katika kuchangia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Tumepata fursa ya kuweza kushiriki katika siku ya leo na tunamshukuru Mungu sana kwa kutufanya sisi kuwa sehemu ya marathon hii na matembezi ya siku ya leo. Lakini pia nachukua fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuwashukuruni sana kwa kutupa nafasi kuweza kushiriki nanyi siku ya leo. Mheshimiwa Waziri alikuwa yuko tayari kushiriki nanyi siku ya leo, lakini kwa sababu ya majukumu ya kikazi mengine yaliyojitokeza na dharura ambayo ilikuwa nje ya uwezo, aliniomba nije nimwakilishe kufanya kazi hii ya matembezi, lakini vile vile na kuzungumza machache kwa niaba yake. Kwa nachukua fursa hii kuwashukuruni sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kuwapongeza. Nachukua fursa hii kuwapongeza wale wote waliokimbia kilomita 21, kilomita 9 na sisi tuliotembea kilomita 5. Kutembea na kukimbia peke yake ni ishara mojawapo ya kuunga mkono jitihada hizi. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, mnafahamu usingizi wa asubuhi ulivyo. Usipokuwa una jambo la lazima sana la kukuamsha, sio rahisi kuweza kuamka mapema kabisa. Kwa ninyi, uwepo wenu hapa na ushiriki wenu katika zoezi hili ni kiashiria kwamba mnaungana nasi katika kampeni hii kubwa, na ninyi pia mna mchango wenu mkubwa na mmeona muwe sehemu ya shughuli hii kubwa. Ndio maana sisi kwa niaba ya serikali napenda nichukue fursa hii kuwashukuruni sana na kuwapongeza sana kwa kushiriki nasi katika siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Mfuko wa Udhamini wa Kudhibiti Ukimwi, mzee wangu Mzee Simbeye, kwa ubunifu huu mkubwa mliokuja nao wa kusaidia kuendelea kuchangisha fedha zaidi kwa ajili ya mfuko wetu. Lakini Mzee Simbeye, mimi nakufahamu ni mmoja kati ya watu wachache sana ambao mpo katika private sector wenye mawazo ya kileo lakini wenye ubunifu mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nanong'ona na wewe hapo, mahitaji yetu ya fedha ni makubwa sana na lazima tuje na strategies nyingi tofauti tofauti za kuweza kutusaidia kufikia malengo. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi yako bado tuna uwezo wa kuja na ubunifu mwingine mkubwa zaidi wa kuendelea kutafuta njia mbadala za kuchangisha fedha, na naamini hili liko chini ya uwezo wako, kwamba una uwezo kulifanya hilo, na naamini kabisa kwamba kupitia mfuko mtakuja na njia zingine, na kwa sababu Mheshimiwa mbunge hapa na pia mjumbe wa kamati ya masuala ya ukimwi yuko hapa, naamini kamati itawaunga mkono katika kuhakikisha kwamba Tunatafuta njia nyingine nzuri zaidi za kuweza kuchangisha fedha ili tuondokane na maambukizi ya VVU ambayo kwa kiasi kikubwa sana yanadhoofisha nguvu kazi yetu ya Tanzania. Ndugu wananchi, napenda nichukue fursa hii pia kuendelea kuwapongeza bodi kwa kazi kubwa hiyo ambayo wameifanya katika kuhakikisha kwamba jambo hili linawezekana, lakini pia kuwepo mbio hizi maalum kwa ajili ya kuchangia mfuko wa UKIMWI zinasaidia wananchi kupata uelewa wa masuala yanayohusiana na VVU na UKIMWI. Lakini pia nimefarijika kuona wananchi wengi zaidi wameshiriki katika mbio hizi, na naamini kabisa ya kwamba ujumbe ambao Watanzania wataupata siku ya leo itasaidia sana kuongeza kasi ya uchangiaji katika mfuko wetu na hivyo kufanya kuweza kufikia malengo yetu. Naomba nitoe ahadi ya kwamba fedha za mfuko hizi ambazo zinaendelea kukusanywa zitafanya kazi iliyokusudiwa kwa kuhakikisha kuna kuwepo na dawa na huduma za kinga. Aidha, serikali itaendelea kuboresha huduma zake kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI kwa kutoa huduma nyingine zaidi mbadala. Ndugu wananchi, siku ya leo sio siku ya kuongea maneno mengi sana. Naomba niwakumbushe kuwa tusiache kuchangia mfuko wetu ambao serikali imeuanzisha mahususi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na wakazi wa Tanzania. Asilimia 94.7 ya Watanzania hawana VVU na UKIMWI na wanahitaji kulindwa. Lakini ili waendelee kubaki salama, ni lazima kuendelea kuweka nguvu katika kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizo zaidi. Sisi sote tuna wajibu wa kukusanya fedha kupitia vyanzo mbalimbali ili tuweze kulipia dawa na programu nyingine za kinga. Ndugu zangu wananchi waliokusanyika hapa, nilikuwa napokea takwimu ambazo zimenishtua kidogo na ambazo kama serikali lazima tuendelee kufanya kazi kubwa sana, hasa baada ya kuwa kwamba asilimia kubwa ya maambukizo mapya hivi sasa ni vijana, na vijana wenyewe wa kike ni zaidi ya asilimia 80 ambao wanaingia katika maambukizo mapya kila mwaka, na asilimia 20 ni vijana wa kiume. Kwa mujibu wa survey iliyofanyika mwaka 2014, wanaita Integrated Labor Force Survey, inasema Tanzania tuna nguvu kazi ya takriban watu milioni 22.3 ambao zaidi ya asilimia 65 ya watu hao ni vijana. Sasa kwa takwimu hizi tunapata kiashirio kwamba tusipokuwa makini na tusipowekeza vya kutosha katika kuelimisha jamii yetu, lakini na kuendeleza vita ya mapambano dhidi ya maambukizo ya UKIMWI, ni rahisi zaidi kuendelea kuidhoofisha nguvu kazi yetu ambayo taifa letu kwa leo linaitegemea sana, hasa katika kuendeleza falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda. Kwa ni dhahiri kwamba tunahitaji kuweka nguvu ya kutosha hasa katika kundi kubwa hili la vijana ambapo maambukizo yameanza kushamiri na sio dalili njema sana kwa taifa letu, na kwa sababu vijana katika nchi yoyote ukienda duniani, vijana ndio moyo wa nchi. Sasa ukianza kuushambulia moyo, kinachotokea huwa ni kufanya nchi ile iparalyze, na baadaye sasa tukashindwa kufikia malengo, hasa malengo ambayo tumejiwekea kama taifa ya kwenda kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Lakini hata pia uchumi tunaozungumza, uchumi wa viwanda, usipokuwa na nguvu kazi yenye afya pia haiwezekani. Ndio maana investment katika masuala ya afya haiepukiki, na lazima sote tuungane mkono na serikali katika kuhakikisha kwamba malengo haya yanafikiwa. Ndugu wananchi, naamini sote tunatambua kuwa swala la UKIMWI limemgusa kila mmoja, na hivyo ni rai ya kila mwananchi kuchangia kwa hiari mapambano dhidi ya UKIMWI, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mama Mhagama amekuwa akisema mara zote. Alizindua namba ya uchangiaji tarehe 21 Oktoba mwaka 2017. Basi nami naomba niwakumbushe umuhimu wa kutumia namba hii katika kuchangia mfuko. Na ndugu zangu, niwaombe wale wote ambao tumekuwa na moyo Na wale wote ambao bado hatujachangia, tuendelee kuchangia mfuko huu kupitia namba ya Airtel 0684 90 90 90, namba rahisi kabisa kuweza kuikariri. Naomba nirudie tena, namba yetu ya uchangiaji ni 0684 90 90 90. Kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao tumeungana mkono siku ya leo, lakini hasa pia kwa kusaidia kufanikisha zoezi hili siku ya leo. Nianze kwa kuwatambua ndugu zetu wa Serena Hotel kwa mchango wenu mkubwa, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia ndugu zetu wa Coca-Cola, halikadhalika ndugu zetu wa Delfina, lakini pia Benjamin Mkapa Foundation, lakini pia ndugu zetu wa Montage, pia ndugu zetu wa magazeti ya Nipashe na The Guardian. Lakini nataka niseme kipekee kabisa, yuko mdau mmoja ambaye na yeye katika kuunga mkono jitihada hizi nimeona nimtamke ili iwe sehemu ya kutia hamasa na kuchochea watu wengine pia kuendelea kuchangia. Napenda nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru kipekee Dr. Redempta Mbatia ambaye amechangia muda sio mrefu, naambiwa kupitia namba yetu shilingi milioni 1 ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya UKIMWI. Dokta, tunakushukuru sana kwa mchango wako. Ndugu wananchi, nawakaribisha tena wadau wengine wote ambao bado hawajachangia. Tunaomba pia wachangie kwa hiari kwa kutuma chochote walichonacho katika namba ambayo nimeisema. Mwisho, naomba niwakumbushe kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo inafanywa tarehe 1 Disemba ya kila mwaka, kauli mbiu ya mwaka huu ni changia mfuko okoa maisha. Ndugu wananchi, tuchangie mfuko huu ili tuweze kuokoa maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni Jumamosi njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana.